Kwingineko, hatimaye shughuli ya usafirishaji wa mafuta kutoka eneo la Lokichar, kaunti ya Turkana hadi kaunti ya Mombasa imerejea. Hii ni baada ya msururu wa mikutano kati ya wakazi wa maeneo ya Turkana kusini na mashariki, sawa na baadhi ya viongozi akiwemo waziri wa madini na petroli John Munyes.
Malori matano yaliyokuwa yamebeba takriban mapipa 600 ya mafuta yaliondoka eneo la Lokichar kuelekea Mombasa, shughuli iliyokuwa imesitishwa mwezi Juni baada ya wakazi kuibua utata wakilalamikia ukosefu wa ajira miongoni mwao, zabuni na hata utovu wa usalama.
Hatuna ubaya kwa kabila yeyote, hatuna ubaya kwa serikali yeyote, hatuna ubaya kwa mtu yeyote. Kile ambayo tunasema hatutaki wakati mafuta inatoka ama inauzwa, wale ambao mafuta imetoka kwao waonekane kwa aibu ya kuonekana wako na njaa, hawana nguo ya kuvaa.
Lakini baada ya zaidi ya vikao vinne kati ya wakazi sawa na washikadau wakiongozwa na waziri wa madini na petroli John Munyes, hatimaye usafirishaji huo umerejea.
Address the issues of local content. We've had to address the issues of communication, what is going to be the benefit after we get into the second phase of this program. And I think we've also told them the way forward. Going forward, we want to establish a conflict mechanism, resolution mechanism through what we call the Turkana Grievances Management Committees.
Toka wakati tumepata matatizo, wamejadili karibu hizo siku 50 mpaka leo wanakuja kuongelea watu yao.
Awamu ya kwanza ya usafirishaji wa mafuta hayo almaarufu kama Early Oil Pilot Scheme ililazimika kusitishwa mwishoni mwa mwezi Juni, wakazi wa Turkana kusini na mashariki walipotoa masharti kwa serikali sawa na kampuni ya Tullow kuimarisha usalama, kando na kuangazia masuala ya kujumuisha kwenye utoaji wa zabuni na hata ajira. Hii ilikuwa licha ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua rasmi milango ya ngamia 8 kwa Wakenya kujiunga na mataifa mengine barani Afrika yanayosafirisha mafuta. Cecilia Wakesho, KTN News.